Hadi kuna wakati nilikutana na wale conmen. Kuna kipindi nimekutana wakani hadi vitu vya kampuni vyote vikaenda.
Walikuporaje? Hebu kwanza tu.
Ai! Pale kunipora na
Walikuporaje?
kuna wakati nimeenda maeneo ya Parklands. Nimeenda kule
Parklands 1, 2 ama 3.
Parklands, haya maeneo karibu tu pale nakokaa. Unajua mimi kwa sasa nakaa pale Park Road. Sasa kuna pale una connect Parklands, Park Road una connect. Sasa karibu na pale. Nimefanya fanya biashara zangu pale hapa na pale, nikakutana na jamaa. Jamaa mzeruzeru hivi. Jamaa akaja akaniguza, akaniambia, "Hey mister, nilikuona wapi wewe?" Sasa, ati wewe nilikuona mahali. Nikamuuliza, akaniuliza, nilikuona Thika. Nikamuuliza, Thika, uliona Thika?
Na ulikuwa umeenda Thika marketing.
Naam, nilienda Thika marketing, na huo wakati ambapo nilienda Thika marketing, nilikuwa, unajua pia nilikuwa na mawazo ya kuwa mwanahabari. Nikafanya kuelekea pia Mount Kenya University. Nikaenda pale nika pitch kuuza hivyo vitu vyangu na nikafanikiwa. Baada ya kupitch kumaliza, nikaanza kuulizia sasa maswala na karo ya shule nini na nini hapa na pale. Na huyu jamaa sijui ilikuwaje, akanieleza nilikuona Thika karibu na Mount Kenya University. Nikaona yenyewe inaweza kuwa ni kweli, kwa maana kuna wakati nimeenda Mount Kenya University. Kaanza, unajua nimekuwa kuwa pale, lakini kuna jumba fulani natafuta hapa la watoto mayatima linaitwa, sijui linaitwa nini. Nikamwambia, sifahamu hilo jumba, lakini juu mimi ni mgeni hapa, hata sijakaa hapa, nimekuja tu kuzunguka zunguka kwa maana niko kwa biashara hapa, nafanya biashara zangu hapa. Akaniambia, lakini it's good to meet you. Tunaweza tembea hivi kidogo angalau nikueleze mimi ni nani, pia tujuane zaidi. Nikamwambia haina shida, kwa maana tunajua yenye naelekea tunaweza tukatembea. Tukaanza kuzunguka, tukatembea tukielekea. Baada ya muda kidogo tukakutana mwingine. Akamuuliza, la, jamaa tu wa kawaida tu.
Zeru zeru mwingine.
Akamuuliza, vipi ndugu? Ati shwari. Kuna jumba nilikuwa natafuta hapa, nimekutana na rafiki yangu hapa, lakini ananiambia alijui hilo jumba. Ni kama unaweza kuwa unajua jumba fulani lina kuna watoto mayatima huwekwa pale, wanakulia pale. Na kabla hapo alikuwa amenieleza yeye anafanya na televisheni ya NTV na Citizen pamoja na KTN, na wao husoma nyota za watu. Unaona, kwa ile hali ya sisi kutembea ndipo tukutane na huyu mwingine huyu. Ati sisi husoma nyota za watu kutumia nini? Palm za mkono. Sasa mimi ile kitu imeanza kuniingia. Sasa tunakutana na yule mwingine pale baadaye, anaambia ati tunatafuta hilo jumba, lakini hilo jumba ni kama mwenzangu hajui, kwa maana ni kama ni mgeni. Na kwa sababu ni mgeni, tungependa haswa twende tusaidie wale watoto, lakini yeye ni kama hatambui. Kisha jamaa akamwambia ile jumba lilikuwa hapa, lakini lilitolewa, halipo. Lilipelekwa maeneo ya town. Labda tuende town ndipo tutapata hilo jumba.
So walihamisha jumba.
Alafu walihamisha jumba. Nikasikiza. Kisha baadaye huyu jamaa akasema, na wewe ndio huwa nakuona kwa NTV, KTN pamoja na Citizen mkisoma nyota za watoto fulani fulani kutumia kwa... Si nimekuambia?
So wako pamoja.
Wako pamoja.
Ehe.
Sasa mimi nikajua, hey, bas, nimetamani kuwa mwanahabari.
Wamekupata sasa.
Na raundi hii nimekutana na mtu anafanya NTV, KTN na Citizen. Ndoto yangu imeanza kujipa sasa. Sasa baada ya hicho kipindi tukaanza sasa kuzungumza sasa mawasiliano hapa na pale. Mimi sasa tuko pale watu watatu sasa. Ananiambia unajua mimi nina uwezo wa kusoma nyota. Na vile nina uwezo wa kusoma nyota, we nimeshasoma nyota yako, inasemekana kuwa kuna mtu amekuroga kule nyumbani. Na vile umerogwa kule nyumbani, ningependa ujue huyo mtu mwenye alikuroga ni nani. Na pia Roho wa Bwana ananiambia kuwa hivi karibuni naenda kupata kazi Jomo Kenyatta International Airport, na pia utasomeshwa na scholarship through our foundation, kwa sababu mimi wanakuwa na wazungu fulani fulani, na wazungu watanisaidia pia kukusomesha we. Kwanza kabisa unataka kuwa nani? Kama mimi nataka kuwa mwanahabari. Bas, umefika sasa. Sasa tutakusaidia, utakuwa mwanahabari na pia tutakupa kazi Jomo Kenyatta International Airport. Na huyu rafiki yako pia mwenye tumekutana na yeye alikuwa na mali sana. Na vile alikuwa na mali sana, kuna mali imefika ambapo hii mali ilipotea, lakini Kuna mtu ambaye amemfanyia kile kitendo kibaya kuweza kumpora hiyo mali, lakini yeye hufikiria ni nani? Ni jirani, lakini si jirani yake. Lakini ningependa kuwasaidia. Nikasema bas, kama utapenda kusaidia ni sawa. That's good. Bas. Ikawa sasa tumeinteract hapa na pale nini na nini na nini. Kisha jamaa akanieleza kile kitu kilioko, ningependa huyu jamaa achukue vitu vyake aweke kwa hii bag yako yenye uko na.
Mhm.
Yule jamaa akatoa kila kitu, kila kitu akaweka kwa hii bag. Akaniambia sasa unajua yule jamaa kwanza akamwambia atembee, akienda akisema Mungu Baba aliye juu mbinguni, Mungu Baba aliye juu mbinguni, kisha atafika sehemu fulani Roho Bwana itamwambia chenye sisi tutakuwa tumeongea. Na kabla ya hapo akawaambia huyu aende distance kidogo na sisi tuwe distance kidogo, tukaanza kupiga hadithi naye ananiuliza kwenu mko wangapi, nasema nini na nini.
Eh?
Lakini sasa wakati tulikutana ule jamaa, chenye sisi tumeongea hapa ndio chenye yule jamaa anasema.
Mm.
Anambia si unaona ni nyota inaongea.
Mhm.
Nikasema hii kitu nikawa ni ukweli.
Mm.
Sasa ikafika pale ambapo sasa mimi ule jamaa amenipa vitu vyake, sasa akienda akisema Mungu Baba aliye juu mbinguni nini na nini na nini. Hapa ananiambia ati huyu kijana ndugu yake ndiye alifanya nini? Ndiye alimvunjia duka. Alipomvunjia duka, yeye hajui kama ni ndugu yake, yeye husema ni jirani yake.
Mhm. Mhm.
Na huyu ndugu yake alikuwa anafanya kazi USA. Lakini wakati alipatikana madawa ya kulevya, akawa bankrupt na akaja akapora ndugu yake.
Mm.
Umesikia?
Mhm.
Na sasa wewe pia inasemekana kuwa kuna mtu alikuroga. Na mtu alikuroga ako tu pale kwenu, pale pale.
Mhm.
Alikuomba shilingi 5 na hizi shilingi 5 akaenda akaeka kwa mtungi na akaweka ile kamilioni juu. Kamilioni, ndio maana unaona kamilioni wakitembea anaenda mbele arudi nyuma. Ndio maana mambo yako yanaenda mbele arudi nyuma.
Mhm.
Lakini leo ungependa kujua huyu mtu ni nani na hii kazi unaenda kupata lini ya Jomo Kenyatta na unaenda kuanza lini. Kwa hivyo ningependa ndio ushike ule jamaa mwenye ako pale mbele akueleze Roho Bwana amemwambia nini. Mi ako eco distance.
Huyo jamaa swahili ako kwa distance. Hawezi sikia vitu mnaongea.
Aski ako mbali. Mi nikaenda nikamuuliza, hey, nini? Nikakutana jamaa analia. Jamaa analia, machozi yamefika, ananiambia ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Yaani ndugu yangu anakuja kunibomoa. Lakini nikapiga hesabu, huyu si aliniambia ni ndugu yake alibomolea. Kumaanisha hivi vitu ni ukweli, kuna vile na connect. Kisha baadaye akaniambia, na pia wewe Roho Bwana ananiambia kuna unaenda kupata kazi Jomo Kenyatta International Airport. Nikashangaa alijuaje haya mambo? Kumaanisha hivi vitu ni ukweli.
Ni kweli.
Sasa ikafika zamu yangu sasa, nikaambiwa pia nawe sasa kila kitu chenye uko nacho patia huyu jamaa. Mimi nikachukua ile bagi yangu ile nikampa jamaa. Kumpa jamaa, nikaeleza simu toa, nikapatia yule jamaa. Jamaa akaanza ati Roho Bwana ananiambia katika huu mfuko wako wa nyuma kuna kitu na nini? Nikamueleza nina wallet pamoja na stakabadhi zangu zimo humo ndani, kitambulisho changu kimo humo ndani pamoja na laki.
Mm.
Akaniambia hivyo vitu ni vitu vya dunia, toa vyote, patiana.
Mm.
Nikatoa kile kitu nikapata. Lakini akaniambia baki na kitambulisho, nitakupa kazi Jomo Kenyatta International Airport. Nikachukua kitambulisho changu nikaweka nyuma. Akaniambia na ile tai pia, hiyo tai vua pia weka kwa hiyo, kwa sababu hiyo tai pia itazuia baraka pia kufanya nini?
Itanyonga baraka.
Mimi nikatoa tai. Unajua sasa wakati huo sisi watu wa sales and marketing we dress decently. Niko na tai nini, nikatoa tai nikampa.
Mm. Mhm.
Akaniambia mshipi huo mshipi unaweza ukatoa pia, hiyo long iko sawa ama itaanguka? Kai iko sawa, toa mshipi. Ati hiyo mshipi iko na chuma fulani, hiyo chuma.
Mhm.
Mimi mwenyewe nikatoa mshipi nikaweka kwa ile bag. Nikamwambia so unaona pale penye ule jamaa alifika? Ningependa pia uende useme Mungu Baba aliye juu mbinguni, kisha utaambiwa, utafunuliwa kila kitu.
Mhm.
Mimi ndio huyo na upumbavu wangu. Nikaanza, nimepatiana kila kitu changu ule jamaa.
Mhm.
Na nikaambiwa na usiangalie nyuma, kwa sababu ukiangalia nyuma pia baraka zitazuiwa. Akasema unakumbuka story ya Lot kwa Biblia? Nikasema aliangalia nyuma alafu nini katokea?
Mm. Mm.
Mimi ndio huyo nikaanza, Mungu Baba aliye juu mbinguni, Mungu Baba aliye juu mbinguni.
Umefunga macho.
Naenda tu kama nimeangalia mbele, siangalii nyuma.
Mhm.
Mungu, unajua Nairobi kila mtu na shughuli zake.
Mhm.
Mimi niko tu Mungu Baba, watu wanapita Mungu Baba aliye juu mbinguni.
Mhm.
Lakini kitu kaniambia, sisi mtu akiniguza nyuma, na niliambiwa nitakuza kuguzwa nyuma. Kufika pale mbele kitu kaniambia hebu angalia nyuma kidogo. Kaangalia partially.
Mm.
Nikasema wacha niwe chumvi. Nikaangalia. Kuangalia nilicheka tu. Nilicheka nikajua nikajua hapa nimepatikana. Hamna mtu.
Wote wawili.
Hamna.
Ukakaribishwa Nairobi rasmi.
Nikakaribishwa rasmi. Zile mats zenye na huo wakati nilikuwa nimepewa visu na mats nije kuuza.
We!
Mats zenye nilikuwa nazo, visu, kila kitu vyote vimeenda.
Pesa, simu.
Pesa yenye nilikuwa nimeuza imeenda, simu imeenda, tai yangu imeenda, mshipi umeenda, bag ime
Hebu tutake a commercial break alafu tutarudi kuchukulia hapo. Hello guys, I hope you're enjoying this story. This is Alfajiri Digital Space. Alafu mgeni wetu anaitwaje?
Levis Nabiswa Wanjala.
We shall be back in a short while. Keep tuned here.
You are watching Alfajiri Digital Space. Fahamu sasa.
Yes. So guys, we are back from the commercial break, Na my name is Majani Chezo. Hapa mgeni wetu anaitwaje?
Levis Nabiswa Wanjala.
Yes, umesema wakati uligeuka, uliambiwa ukigeuka utageuka jiwe, utakuwa chumvi.
Aha. Ati baraka zangu hazitaingia.
Aha.
Nilikuwa najaribu kutunza baraka ziingie, ndipo nikaona wacha tu niendelee nikielekea so that baraka zangu zisipotee.
Mhm. Mm. Okay.
Naam.
So what happened? What happened after that? Umeangalia nyuma hakuna watu.
Hamna mtu, hamna mtu, kila mtu yuko kwa shughuli zake.
Ulikuwa umepoteza nini na nini?
Hamna mtu. Hey, bidhaa zenye nilikuwa nazo wakati huo.
Mhm.
Kuna table mats zenye nilikuwa nimeelezea kuwa tulikuwa tunafanya sales za table mats, kulikuwa na visu pale, hela zenye nilikuwa nazo.
Mhm.
Mshipi wangu pia nakumbuka wakati huo nimefika Nairobi nimenunua mshipi wa thamani.
Mhm.
Tai yote ikaenda, lakini sasa tungefanyaje sasa?
Okay. So where do you go after this?
Eh?
Ni unaenda home, unaenda ofisini uripoti, ama unaenda police station uandikishe statement?
Aha, aha, aha. Unajua kitu ambacho kilinijia, jambo la kwanza, nilijiona yenyewe mimi ni fala, mimi ni mjinga tu. Kwa hivyo nikaona hata nikienda kuelezea police station, kwa sababu kwangu unajua vitu vingine hutokea ili ujifunze.
Mhm.
Nikajua kuwa nitakuwa makini wakati mwingine. Lakini cha msingi nilibidi nitafute vile naweza nikasaidika kutoka pale maeneo ya Parklands nifike nyumbani kwanza ndiposa nianze kuelezea mengine baadaye. Kwa hivyo nikapiga simu moja mbili tatu, nikapigia marafiki.
Mhm.
Rafiki wa kwanza kumpigia alikuwa mwanadada, akanieleza pia alifanyiwa jambo kama hilo.
Mhm.
Kwanza aliniuliza pia wewe umeambiwa utapelekwa Jomo Kenyatta International Airport.
Mhm.
Nikamwambia hivyo hivyo, akaniambia umepatikana. Pia mimi nilifanyiwa hivyo, nikampigia pia auntie yangu pia akanieleza the same thing.
Mhm.
Nikajua ni ndio hali ya town sasa hii.
Umekaribishwa jijini.
Nimekaribishwa tena inavyofaa.
Mhm.
Naam.
So kazini wakasemaje sasa?
Sasa nilipofika pale nyumbani ndipo nikapigia sasa yule mkuu wetu, nikamweleza moja mbili tatu, akaniambia njoo kesho utaona vile kutakuwa. Kesho yenyewe nilipofika ofisini akanieleza sasa kwa sababu imefanyika, kitu chenye tutafanya utalipa hii bidhaa polepole. Na nakumbuka hiyo asubuhi alinipa 250 shillings ya kuanzia, kwa sababu wakati huo nilikuwa niende pia sales and marketing sehemu fulani, lakini sina fare, sina nini, hela zote zimeenda. Akanipa 250, akaniambia nimekupa kwa mfuko, lakini hivi vitu utakuwa unalipia pole pole. Nikakubali hali.